Kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya nchi ni kuhusiana na maamuzi ambayo ameyafanya Maalim Seif Sharif Hamad kuhama kutoka katika chama ambacho amekiasisi, chama cha CUF, kuelekea chama cha ACT Wazalendo baada ya kuwepo kwa migogoro ya takribani miaka mitatu hivi. Kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao, lakini pia wanaharakati wakizungumza kuhusiana na vitu mbalimbali, na nikaona sio mbaya basi pia tumtafute mmoja ya wachambuzi wa siasa, lakini pia ni miongoni naweza kusema mwa wafuasi wa chama cha CUF, lakini siku ya leo naye pia atatuthibitishia kwamba bado yupo CUF ama amehamia upande wa pili. Niko na mhadhiri wa chuo kikuu cha Tumaini tawi la Dar es Salaam, Danford Kitwana, kutokea katika department ama idara ya mawasiliano ya umma. Nataka nizungumze naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwanza, habari ya wakati huu Mr. Danford?
Nzuri, nzuri sana.
Bila shaka wakati tukiwa tuko nje ya kamera tulikuwa tukizungumza, ni takriban siku 4 zimepita sasa tangu Maalim kufanya maamuzi. Sijaona kitu chochote kwenye mitandao kuhusiana na msimamo wako juu ya kile ambacho kimetokea. Nini hasa pengine?
Mtu akiamua kukaa kimya, maanake ameamua kutulia. Labda anaendelea kutafakari, inaweza kuwa na implication nyingi.
Lakini tuzungumzie namna nzima ya alichokifanya Maalim Seif. Kwako wewe unalitazamaje?
Wanasema ni point of no return, kwamba kuna mazingira yanafika katika maisha unakuwa huna option isipokuwa uchague uamuzi, ufanye uamuzi ambao utakufanya uende mbele. Sasa kwa situation ambayo chama kama chama cha wananchi CUF kilifikia na kutokana pia na maamuzi ya mahakama ya kumpa haki Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama anayetambulika, ni obvious kwamba wale ambao hawamtaki Lipumba au hawaambatani naye wasingeliweza kuendelea naye tena, kwa sababu sasa amekuwa rasmi, serikali imemtambua, mahakama imemtambua kwamba huyu ndiye kiongozi wa chama hiki. Kwa hiyo kama sina imani naye, maanake siwezi nikakaa naye tena. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yamekuwa, yani hayakuwa na option. Hiyo ndio ilikuwa ama ajiunge kwa chama kingine au la basi aunde chama kipya. Nafikiri option ilikuwa ni hiyo tu kwa situation iliyokuwa imefika. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ya lazima kwamba sasa nichague moja hapo kati ya mawili haya.
Baada ya kufanya maamuzi ya kuhamia chama cha ACT Wazalendo, wapo wale ambao wafuasi ambao wanaamini upande wa Maalim Seif wamefuata. Mimi naamini wewe ni mwanachama wa CUF. Vipi? Umeenda huko ama umebaki?
Mimi bado nipo na kimsingi tu labda unataka kujua kwamba mwelekeo wangu ulikuwa wapi kuhusu mgogoro na nini. Mimi kimsingi sikuwahi kusapoti namna vile ambavyo Profesa Lipumba ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF alivyokuwa ametoka baadaye akarudi na kusababisha mitafaruku ndani ya chama. Mimi binafsi sikupenda. Kwa hiyo of course sikuwa upande wake kwa kifupi. Ya, nilikuwa na support namna yoyote ile ambayo ilikuwa inaonyesha jitihada kwamba tunataka kukiunganisha chama cha wananchi CUF, hasa kuwa mbali na ile misimamo ya Profesa Lipumba. Mimi kimsingi ilikuwa nimechoshwa na ile situation. Ya, kwa hiyo binafsi labda niseme kwamba nilikuwa na support kile ambacho kilikuwa kinafanyika upande wa pili wa Maalim Seif, kwa sababu kwangu mimi kulikuwa na hoja za msingi kuliko hoja zile ambazo za upande wa pili ambao kimsingi unaonekana pia kulikuwa na nguvu kubwa sana nyuma yake. Yaani hakuwa, mimi binafsi naona hakuwa Lipumba kama Lipumba. Sasa ile nguvu mimi binafsi sikupenda namna mchakato ulivyokuwa naenda na ule mgogoro kwa ujumla.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi haupo tena kule ambako Lipumba amebaki.
Sikuwahi kuwa huko pia. Kwa misingi ile, yani baada tu ya kuingia Lipumba na kusababisha ule mgogoro zile pande mbili, sikuwahi kuwa upande wake. Yeah.
Lakini tumeona Maalim ameenda ACT, chama kichanga kabisa kwenye siasa. Tulitegemea pengine angeenda chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama ambacho kina nguvu kubwa kwenye siasa za kipinzani. Wewe unadhani kitu gani hasa Maalim amekiona kwa ACT akaenda kuliko Chadema?
Nafikiri kikubwa yeye mwenyewe amelielezea vizuri sana hili swala kwamba kabla ya kufanya maamuzi walikuwa wamefanya utafiti. Kwa hiyo walizunguka kwenye vyama vyote vya upinzani kuangalia kwamba hasa vile ambavyo viko ndani ya Ukawa, lakini vile vile wakaona kwamba ACT nayo ina mwelekeo wa kutaka kuwa ndani ya Ukawa. Kwa hiyo walipofanya tafiti zao wakaja kujiridhisha kwamba chama cha ACT kwa maoni ya Maalim Seif ni kwamba kinashabihiana na mahitaji yao, kinashabihiana pia nafikiri hata kiitikadi, of course itikadi hazifanani, lakini bado ni vitu ambavyo vinazungumzika. Kwa hiyo nafikiri ameangalia kwa masharti, kwa sababu kila chama kina masharti yake kwamba ukija hapa tutashirikiana hivi, tutaenda hivi, tutaenda vile. Nafikiri wao waliangalia sehemu ambayo wanaweza kufiti zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona sawa na ninapongeza kwamba wamechagua upande, ni upande mzuri. Yeah, chama cha ACT sio kwamba ni kibaya na sio kwamba ni kidogo kama ambavyo tunaweza kukisema. Tunaweza kuangalia labda of course kidogo kwa sababu kina muda mchache, lakini pia matunda yake, matokeo yake si haba. Katika uchaguzi wa 2015 nafikiri kilishika kwenye nafasi ya 4 nafikiri, baada ya CCM, Chadema, CUF na ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni sio kidogo ukilinganisha na vile ambavyo vyama vingine ambavyo vina miaka mingi toka vimesajiliwa, lakini havijawahi kupata mafanikio yanayoonekana kwenye siasa.
Tukiangalia chama cha CUF ni chama ambacho kina nguvu kubwa sana ukanda wa Pwani na visiwani Zanzibar, na miongoni mwa watu ambao ameipa nguvu kubwa chama hicho ni Maalim Seif. Sasa hivi yupo ACT. Nafasi ya CUF katika zile ngome ambazo tulikuwa tukiziona iko wapi kwa sasa?
Kwa Zanzibar tuseme CUF itakuwa imekufa. Kama sio imekufa kabisa basi nadhani itakuwa inaelekea kwenye mwisho wake, kwa sababu kimsingi sehemu kubwa ya upinzani wa Zanzibar ni CUF, na kama wote watasema tunaondoka, maanake ni kwamba hakutakuwa na CUF tena, isipokuwa ACT itakuwa imeshika hatamu pale, na ndio atakuwa chama kikuu cha upinzani kwa upande ule. Yeah.
Mimi nikutakie kila la heri huko makazi mapya
Yep. Makazi mapya yapi?
ya ACT.
Mimi au Maalim Seif na wale ambao wamekwenda.
Wewe Maalim Seif pamoja na niye mnaomuunga mkono.
Lakini sijasema kwamba nimeenda.
Nakutakia kila la heri. Asante.
Sijasema kwamba nakwenda.
Lakini ukipata hiyo nafasi utaenda
Nafasi ipi ya kwenda?
ya kwenda leo ukikaribishwa?
Itategemea kimsingi, kwa sababu mimi nafikiri nina future nzuri na ninajaribu kuangalia mambo mengi sana. Kwa hiyo kama ni kwenda huko ama kwenda kwingine ama vinginevyo, nafikiri bado ninaendelea kutafakari. Sijafanya maamuzi yoyote binafsi.
Hujafanya maamuzi yoyote.
Sijafanya maamuzi yoyote bado, ila naendelea kuangalia namna siasa zinavyokwenda. Mwisho wa siku utafanya maamuzi.
Sawa, asante sana mtazamaji wa Global TV Online. Ilikuwa na Mr. Danford Kitwana, mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Tumaini tawi la Dar es Salaam kupitia idara ya mawasiliano ya umma. Nimezungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika siasa za Tanzania, hususan upande wa upinzani, kuhusiana tuna Maalim Seif kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Hii ni Global TV Online, tufuatilie tu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi, nyuma ya kamera ni Hilal Daudi.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.